Mkutano mkuu wa Chama cha Waajiri Tanzania ATE wa mwaka wa 56 tangu kuanzisha kwake, ukimshirikisha Waziri wa Kazi na Ajira Gaudensia Kabaka, umejadili mambo mazito likiwemo suala ambalo limegusa mioyo ya watu wengi kuhusu sheria ambayo itamsaidia mfanyakazi pale apatapo ajali awapo kazini.
Sheria ambayo pia tumepitisha kuhusu wafanyakazi wanaoumia kazini. Zamani kila mwajiri mfanyakazi akiumia labda katika mkono, labda akiumia jicho, labda akifariki, na matibabu walikuwa wanagharamia wao wenyewe. Sasa kulikuwa na malalamiko pia kwamba waajiri wengine walikuwa hawatoi mafao ya kutosha, hawamgharamii vizuri mwajiriwa wao. Sasa tumeweka sheria ambayo sasa tunataka tuwe na mfuko mmoja tu wa kuwahudumia wafanyakazi wanaoumia kazini,
Kumekuwa na mifuko mbalimbali ambayo inawasaidia waajiriwa, lakini mifuko hiyo imekuwa na utofauti mkubwa. Katika mkutano huu mabadiliko yamefanyika.
kuweka vikokotoo vile vya pensheni vifanane katika mashirika yetu ya hifadhi ya jamii. PSPF, LAPF walikuwa na kikokotoo kimoja cha moja chini ya 540. Sasa vikokotoo vyote tumepeleka na NSSF na GPF ndio kwanza imekuwa mfuko wa pension, ulikuwa mfuko tu wa mafao yale ya mkupuo, lakini sasa imeshakuwa pension, walikuwa hawana kikokotoo. Lakini NSSF walikuwa na kikokotoo cha 500 chini ya moja chini ya 590.
Sasa hivi mabadiliko ya kibali cha kazi yamerudi kwa Wizara ya Kazi na Ajira pale vigezo maalumu vinavyotimia.
Zamani vibali hivi vilikuwa vinatolewa na mamlaka nyingi, na hili nimesema mara nyingi. Wizara yangu ilikuwa inatoa ushauri kwa idara ya uhamiaji, kwa mkurugenzi mkuu wa uhamiaji kwamba huyu mtu kweli anafaa kufanya kazi kwa sababu ana uwezo, ana stadi, ana maarifa ya kufanya kazi na cheti chake kinatosha. Baada ya kupata taarifa hizi kutoka katika zile taaluma zao, kwa mfano kama ni mwalimu, kama ni injinia, wakishatuletea taarifa kwamba huyu kweli ana cheti ambacho ni sahihi, basi sisi Wizara ya Kazi tulikuwa tunatoa maazimio kwamba basi apewe kibali cha kuishi, lakini kinamsaidia pia, ndio hicho kilikuwa kibali cha kazi. Kwa hiyo tumeamua sasa kuondokana na hiyo system. Tumesema sasa sisi Wizara ya Kazi tutatoa vibali vya ajira.
Waziri Gaudensia Kabaka ameitumikia wizara hii na awamu ya 5 inaelekea kufikia tamati. Anajivunia nini katika safari yake ya kuiongoza Wizara ya Kazi na Ajira?
Ni mahusiano mazuri niliyokuwa nayo kati ya utatu wetu. Nakumbuka wakati nimeingia katika wizara kulikuwa na msuguano kati ya wafanyakazi na serikali. Kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanaleta sintofahamu. Lakini mimi namshukuru Mungu, tumeweza kukaa pamoja na wafanyakazi vyama, kwa maana ya vyama, lakini pia tumeweza kukaa pamoja na waajiri kwa maana ya utatu, na tumetumia vikao vyetu. Kwa hiyo tumekuwa na vikao vyetu vile ambavyo ni vya kikatiba, vya kisheria vimekuwepo. Mahali ambapo tulikuwa na matatizo tumeyaweka wazi ndani ya kikao, na kwa sasa hivi mimi natoka nikijivuna kwamba sina adui kwa upande wa vyama vya wafanyakazi na sina uadui kwa upande wa vyama, wa chama chetu kikuu cha waajiri.
Mwenyekiti wa Chama cha Waajiri Tanzania Almasi Maige, akiwa kama kiongozi wa ajiri ni alama ya waajiri nchini Tanzania, aligusia sheria inayomlinda mfanyakazi apatapo ajali awapo kazini.
Mfuko huu wa malipo ya wafanyakazi wanaoumia kazini umekuwa challenge kubwa.
Kwa hiyo ukiqualify pension lazima upate pension kutokana na ule mfuko uliokuwa na.
Kama mtakumbuka, chama cha waajiri nchini kimekuwa kina pigania kupunguza kwa Skill Development Levy, na tumefanikiwa, serikali imepunguza kutoka 6% mpaka 5%.
Ndio maana sasa tumeweka vikokotoo vya pension, mifuko yote ifanane, ifanane. Haitafanana kwa kile utakachopata, kwa sababu kile utakachopata kitategemea mshahara uliokuwa nao na kile ulichokuwa unachangia.
Lakini tunaona kama kuanzishwa tena kwa mchango wa mfuko huu wa Workers Compensation Fund ambao ni 1% pia, kwa tumerudi kwa mapungufu yale yale ya 6% tena.
Kwa hiyo take home au kwa maana ya itakuwa tofauti, lakini formula iwe. Sasa kwa nasema kwamba kuanzia
Joseph Dominica, mhasibu mkuu wa Mastermind Tobacco Tanzania, kama mmoja ya wanachama wa ATE, amepokeaje sheria hii?
Ni nzuri hasa nikiwa kwenye upande wa wafanyakazi wale waajiriwa, hasa wa sekta binafsi. Ni nzuri kwa sababu sasa hivi wakipata matatizo wakiwa kazini, chukulia wamepata ajali, itawasaidia kuendelea kuishi kwa matumaini, Hasa kwa sababu haikuwepo mwanzo sheria kama hii, haikuwepo mwanzo utaratibu kama huu.
Wadau mbalimbali wameweza kukusanyika katika ukumbi wa Serena kama unavyoweza kujionea mtazamaji wa Mlimani TV, kuweza kujadili masuala muhimu kwa mfanyakazi ili aweze kufanya kazi kwa bidii kutokana na kupatiwa huduma zile ambazo inastahiki pale anapopata majeraha na matatizo mengine. Kutoka katika ukumbi wa Serena jijini Dar es Salaam ni Hosea Mchopa wa Mlimani TV, elimu kwanza.